Rahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wa imamil mursalin habibina almustafa sayyidil khalaiq wal bashar. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadha an-nabil amin wa ala alihi wa ashabihi dhawi sharaf al-azim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli wa ba'd. Watukufu wa Islam, baada ya kumshukuru Allah jalla jalaluhu na kuzitaka rehma na amani zimwendee Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atufanyie wepesi katika mambo yetu na atufungulie milango ya riziki. Lakini pia tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala awasamehe madhambi wazee wetu, wazazi wetu waliotangulia mbele ya haki. Leo insha Allah nitakupa maajabu ya Bismillahir Rahmanir Rahim. Katika hadithi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katika maisha yake, hadithi anasimulia Abu Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu qala, anasema kana nabiyya sallallahu alaihi wasallam, alikuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam yabtadiu, anapoanza kitu chake chochote anaanza kwa kusoma Bismillahir Rahmanir Rahim. Kwa jambo lake lolote Mtume Muhammad anapolianza kwanza anasoma Bismillahir Rahmanir Rahim. Na jambo lolote utakapolianza bila ya kuanza na bismillahi, jambo hilo linafeli. Sasa bismillahi ina maajabu makubwa sana, lakini pia hii bismillahi ni aya katika aya za Qur'an, katika aya za Suratul Fatiha. Suratul Fatiha ina aya saba. Wa minha, na miongoni mwa hizo aya saba za Suratul Fatiha, Bismillahir Rahmanir Rahim ni aya kwa mujibu wa ushahidi wa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa leo nitakupa maajabu na nitakupa password ya kujifungua mwenyewe vifungo vyako ulivyokuwa navyo kupitia bismillah. Hii Bismillahir Rahmanir Rahim isome mara 655, ndio mara 665, mara 665. Wakati wa usiku watu wamelala, amka we pale, kisha tia udhu wako vizuri, swali rakaa zako mbili salatul haja. Kisha baada ya kumaliza kusali rakaa zako mbili salatul haja, utasoma Bismillahir Rahmanir Rahim mara 665. Hii ni password. Ukisoma bismillah mara 665, kisha omba dua yako yoyote, jambo lako lolote, kitu chako chochote, Allah anakujibu. Narudia tena, ukitaka mambo yako yaende vizuri, ijue siri iliyojificha kwenye Bismillahir Rahmanir Rahim. Wakati wa usiku watu wamelala, isome mara 365 Bismillahir Rahmanir Rahim mara 365. Kisha omba dua yako yoyote kwa bismillah tu, basi Allah subhanahu wa ta'ala atakujibu dua zako, atakujibu mambo yako. Hii ni faida ya kwanza ambayo inapatikana katika Bismillahir Rahmanir Rahim. Lakini faida ya pili ya Bismillahir Rahmanir Rahim, ukidumu nayo kwa muda wa siku 30, kila siku ukaisoma mara 1000 Bismillahir Rahmanir Rahim, Bismillahir Rahmanir Rahim, Bismillahir Rahmanir Rahim, Bismillahir Rahmanir Rahim mara 1000 kila siku kwa muda wa siku 30, kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, chochote utakachoomba Allah anakupa, chochote Allah anakupa. Kwa hiyo bismillah ya kwanza mara 665 wakati wa usiku mmoja tu, Allah atakujalia kheri, utakachokiomba Allah anakupa. Lakini ukisema ukitaka kupata chochote unachokitaka, ukitaka upate mambo makubwa katika ulimwengu, ipige bismillah mara 1000 kila siku kwa muda wa siku 30, mwezi mmoja. Wallahi wabillahi watallah, utaona maajabu yako, utaona maajabu makubwa sana, na riziki zako zitafunguka. Bismillah mara 1000 kila siku, Allah atakunyoshia mambo yako, Allah atakufungulia riziki zako, Allah atakupa kila kinachohitajika katika maisha yako. Inshallah khairi, fanya hivi, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufanyia wepesi na atakujalia khairi. Haya ndio maajabu yanayopatikana katika Bismillahir Rahmanir Rahim. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala atufanyie wepesi, na ukipata klipu hii Basi share kwa mwenzako, mpe na mwenzako, lakini pia comment chini, like hapo, ili na sisi tuwe ni watu ambao tunapata mood ya kutoa hizi video mara kwa mara na masomo haya mara kwa mara. Lakini pia ukitaka kujiunga na group langu la WhatsApp kwa ajili ya kupata vitu kama hivi, namba zangu za WhatsApp hizo hapo, chukua. Mwenyezi Mungu akikujalia kuzipata, basi nitumie SMS WhatsApp kwa ajili ya kujiunga na group langu la WhatsApp upate madini kama haya kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Subhanaka bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wassalamu ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.